Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, katika mkutano wa matumizi endelevu ya bahari, wadau wamekubaliana juu ya namna ya kushirikiana ili kupata faida za rasilimali zitokanazo na bahari. UNCTAD yazishauri serikali barani Afrika namna ya kuboresha biashara. Na mashinani tunamulika uchafuzi wa mazingira ya bahari. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Mkutano wa kimataifa kuhusu matumizi endelevu ya bahari kwa ajili ya ukuaji wa uchumi umemalizika leo huko Nairobi, Kenya, ambapo wadau wamekubaliana juu ya namna ya kushirikiana ili kupata faida za rasilimali zitokanazo na bahari. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Akihojiwa na kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC mjini Nairobi, mwakilishi mkazi wa FAO nchini Kenya, Gabriel Rugalema, amesema nchi nyingi za Afrika hususan za Afrika Mashariki zinazingirwa na rasilimali maji ambayo inaweza kusaidia katika kukabiliana na njaa, kutokomeza umaskini na kubuni ajira kwa wakazi.
Hasa upande wetu wa Afrika Mashariki tumejaliwa sana maji kwa wingi. Ukiangalia maziwa Victoria, Malawi au Nyasa, Tanganyika na maziwa mengine madogo madogo. Je, tunayatumiaje? Kwa sababu tukiimprove utumiaji wake tutakuwa tumeweza kuajiri watu wengi zaidi na kuongeza uzalishaji tena wengine wa viwanda. Ukiangalia bahari ya Hindi, Malawi, Mozambiki, Tanzania, Kenya, Somalia, zote ziko kwenye huu ukanda. Zina sehemu kubwa sana ya ukanda wa bahari. Tunaweza tukaweka utalii, tunaweza tukaweka viwanda vya chumvi na vya kutoa maji chumvi ili watu wapate maji ya kunywa, utalii wa mahoteli na vitu vingi zaidi, na hasa uvuvi, viwanda vya uvuvi.
Bwana Rugalema ametoa wito kwa serikali kufanya kazi na sekta binafsi ili kuweza kuvuna uchumi wa maji kwa sababu
Kwa sasa hivi ukiangalia uchumi bahari unachukuliwa na watu wengine, meli zinaingia kwenye maji yetu, zinachukua hiyo rasilimali, wanaenda kutajirika, sisi tu tupo hapa.
Kamati ya biashara na maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNCTAD imesema mwarobaini wa biashara barani Afrika kuchangia katika malengo ya maendeleo endelevu SDGs ni kwa serikali kupunguza gharama za uagizaji, uzalishaji, usafirishaji pamoja na tozo za ushuru zisizo na lazima. Katibu mkuu wa UNCTAD Dr. Mukhisa Kituyi amesema hayo akihojiwa kwa njia ya simu na Assumpta Massoi wa Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka huko Addis Ababa, ambako anashiriki jukwaa la siku tatu la viongozi wa kamati za Afrika za kupunguza gharama za biashara. Dr. Kituyi akaanza kwa kutoa mfano ambako kupunguza kwa gharama kumeleta nuru, akisema.
Kutoa bidhaa kutoka kwa bandarini Morocco imepiga hatua maana sana mpaka ikafikia kiwango kwamba taifa hilo biashara yake kubwa ni kuuza magari. Magari yanatengenezwa Morocco kwa sababu yanafika hata kupita katika bahari kwa njia ya rahisi. Kwa mfano tena, taifa la Rwanda miaka miwili iliyopita ilikuwa inachukua karibu siku 28 30 kusafirisha konteina moja kutoka Kigali hadi Mombasa. Leo inachukua siku 4. Sasa hii inafaidisha biashara ya taifa hilo, inaongeza uaminifu wa wafanyabiashara kutoka taifa hilo kwa waagizaji wa bidhaa zao kutoka mataifa ya ulimwengu.
Na wao kwa mfano ukizungumza nao wanashindwa nini kuchukua hatua kwa mfano kama za kuiga Morocco?
Kuna mengi ya kuchangia. Kwa mfano, kama taifa liko ndani ya Afrika linapitisha bidhaa kupitia taifa lingine, sharti lile taifa ambalo linapitia nalo liwe na sera ambazo zinaboresha usafirishaji wa bidhaa. Jambo lingine ni uongozi wa kisiasa. Jukumu kubwa la kuboresha biashara kutoka Afrika. Haya ni majukumu ambayo yanahitaji uongozi wa kitaifa kuchukua msimamo. Ile mifano nimetoa ya Morocco na Rwanda ni mifano ya mataifa yenye uongozi endelevu, wenye unaona kwamba vitu vingine tumekuwa tumezoea vibaya, sharti tubadilishe ili tuwe na uwezo angao kidogo, lakini tuna uwezo wa kupenya soko la kimataifa.
Na punde tunaelekea mashinani Nairobi, Kenya, kukutana na Bilangoni Kajembe akizungumzia uchafuzi wa bahari. Usibanduke.
Miaka 70 ya tamko la haki za binadamu inanyemelea.
Na kwenda sanjari na maadhimisho.
Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa inakualika
ili kuhabarika na kuelimika kuhusu haki za binadamu
kupitia jarida letu la kila siku, mashinani na makala. Usikose.
Ni habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York.
Na mimi ni Arnold Kayanda. Mashirika ya Umoja wa Mataifa, lile la kuhudumia watoto UNICEF na la mpango wa chakula WFP, wamezindua mradi wa kuboresha huduma za lishe miongoni mwa watoto katika eneo la Karamoja kaskazini mashariki mwa Uganda kufuatia msaada kutoka Uingereza. John Kibego na maelezo zaidi.
Uingereza imetoa euro milioni 28, karibu sawa na dola milioni 31.5 katika kuitikia tatizo la utapiamlo katika wilaya 8 za eneo la Karamoja. Mradi huu uliozinduliwa wilayani Kotido utatekelezwa na mashirika ya Umoja wa Mataifa, UNICEF na WFP kwa kuhakikisha kwamba watoto na kina mama katika eneo hilo wanapata fursa ya kufikia huduma stahiki za afya na lishe. Dr. Doreen Mulenga ambaye ni mwakilishi wa UNICEF Uganda amesema msaada huu umekuja wakati mwafaka, ikizingatiwa kwamba kila mtoto mmoja kati ya watatu amedumaa kutokana na lishe duni, hivyo mradi huu ni muhimu kwa afya yao. Ameongeza kuwa asilimia 84 ya watu wa Karamoja hawana uwezo wa kufikia milo yenye lishe kila siku, huku asilimia 45 ya watu binafsi hawawezi kupata chakula. Mradi huu unalenga watoto zaidi ya 100,000 walio chini ya umri wa miaka 5 ambao wanakabiliwa na utapiamlo na watafikiwa kupitia miradi ya kijamii. Ripoti inaonyesha kwamba utapiamlo ni changamoto kubwa katika mipango ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika eneo la Karamoja. Karibu watoto 15,000 wanaokabiliwa na utapiamlo uliokithiri watapatiwa tiba maalum hospitalini na kwenye vituo vya afya. Mkurugenzi wa WFP Uganda, Elkedir Dolum, amesema walikuwa wametamaushwa na kiwango cha watoto wanaokabiliwa na utapiamlo Karamoja ambacho kamwe hakiwezi kukubaliwa.
Na sasa ni mashinani, na huyu ni Bi Langoni Kajembe, mkuu wa bandari ndogo nchini Kenya, akizungumzia kuhusu uchafuzi wa bahari hususan bahari ya Hindi.
Tunataka sana kushirikisha dunia nzima, Umoja wa Mataifa UN ifanye jihada zake za kuingilia kwa kila nchi iwe na mambo ya Blueconomy kutoka kwa counties katika serikali kuu, iwe saa kila mara at least ya quarterly ama annually, watu wawe wanakutana. Kama leo watu watakutana, tumekuwa Kenya, kesho watu wakutane Tanzania, kwa sababu utaona uchafu unatoka Tanzania unakuja Kenya. Lakini tukiwa na Umoja wa Mataifa utatusaidia sana kuzuia hii mambo ya uchafu kuja huku, kuwa na zile plastic slippers kwa bahari, kuwa na kama sticks, kuwa na nylon plastic on the sea. Kwa hivyo sasa utatusaidia sana. Kwa hivyo Umoja wa Taifa itakane iingilie hii neno sana katika nchi zote za Kenya, watu wapate kushirikishwa na kila saa watu wawe wakikumbushwa.
Shukran Bi Langoni Kajembe kwa maoni hayo, na hivyo ndivyo nahitimisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Mimi ni Arnold Kayanda, kwa heri kutoka New York.